Wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wetu wa kipindi cha Jiongezee Maarifa kilichosimama na kuingia kwa Uislamu katika Afrika Mashariki, ambayo tulikwenda kama vipindi vinne, na hapa sasa tuko kipindi cha 8 hichi. Tuko sasa tunawazungumza mashehe waliotoa mchango mkubwa sana, na kati ya mashehe hao tumemchukua Shekhe Muhiddin. Na Sheikh Muhiddin katika kipindi chetu namba 7 tulimchukua kumwelezea mmoja katika wanafunzi wake ni Sheikh Suleiman Hayati, ambaye alitoa wanafunzi wawili, Sheikh Abdul Shakur na vile vile Sheikh Muhammad Hirji. Sasa katika kipindi hichi chetu leo cha 8 tunaingia katika shekhe huyu kumwangalia, ambaye asili ni kutoka katika visiwa vya Komoro, na inshallah huko mbele shekhe ustadhi tutakuwa na kipindi vile vile tu Mungu akitujalia vipindi vyetu niliposema, mmoja alimwambia kwamba viko 100, akanambia hey, na bado tu mtakuwa na vitu vya kusema.
Naam.
Nikamwambia tu hapo labda tushindwe sisi tu, lakini kwa maalumati yapo tele ya kuelezea, kwa sababu hawa tu mashehe ambao wametoka katika visiwa vya Komoro wakaja huku kwetu Zanzibar wakasoma, wengine wakaamua kubakia hapa hapa na wengine wakaamua kurudi kwao na kuendeleza dini.
Naam. Naam.
Basi ni wengi mno, si watatu wala si watano. Kwa hivyo leo ni mmoja katika mashehe wao, na huyu Sheikh Muhammad bin Muhammad bin Ahmad al-Muroni, au wengine wasema Mlomri itavyokuwa, lakini kwa alivyonukuliwa ni Moroni, kwa sababu watu wamejinasibisha na kule walikotoka.
Naam.
Itakuwa yeye katoka katika visiwa vya Ngazija, lakini ametokea wapi? Atakuwa Ikoni, itakuwa Sandaa, tuna wengine Washidi. Kwa hivyo ananasibishwa na lile eneo ambalo ametoka, na tumeona tuliopita wametoka Surat, tumeona jambo kama hilo.
Naam.
Kwa hivyo Sheikh Ustadh Mustafa, hebu leo tumchambue huyu na tumtizame na wanafunzi wake kipindi namba 8, na nafikiri kwamba hapa vile vile tutaanza kuona kitu chengine vile vile ambacho hakifanani na tulipomalizia kwa Sheikh Suleiman Hayati, lakini tutaona tena mfano wa kitu chengine.
Naam.
Kila shekhe alosoma kwa shekhe tunaona ana kitu fulani.
Naam.
Inshallah, tuanzie hapo.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu alaihi wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nakushukuru Maalim Hamza kunikaribisha tena na katika kuendeleza kuwataja wanafunzi wa Sheikh Muhiddin Qahtani. Kama tulivyotangulia kusema kuwa tumetaja wanafunzi 10 na tuko katika kuelezea mpaka sasa tulioelezea ni wawili tu, Said Ahmad bin Salim na Sheikh Suleiman bin Hayati.
Ndio. Ndio.
Leo tunaingia kumwelezea Sheikh Muhammad bin Ahmad bin Hassan al-Muroni, na ameitwa al-Muroni kwa kunasibishwa na Moroni iliyokuwepo Ngazija au Komoro.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Sheikh Muhammad al-Muroni yeye amezaliwa Moroni kama ilivyokuwa jina lake, kazaliwa Moroni na amekuja Unguja katika wakati wa mapema kabisa, akasoma na akalazimiana na Sheikh Muhiddin Qahtani, akasoma kwake mpaka alipofariki. Alipofariki Sheikh Muhiddin Qahtani mwaka 1286 ndipo ambapo Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Muroni akasafiri kwenda Mombasa, akaenda kusoma kwa Sheikh Ali bin Abdullah al-Mazrui. Na tutakapokuja kumzungumzia Sheikh Ali bin Abdullah tutaona namna gani daraja yake ya ilmu ilivyokuwa kubwa na namna gani watu kutoka sehemu tofauti walikuwa wakimfuata. Kwa hiyo hapa tushataja takriban, huyu ni mtu wa pili tunamtaja kuwa katoka Unguja kaenda kusoma kwa Sheikh Ali bin Abdullah al-Mazrui Mombasa. Aliposikia kuwa sasa Sheikh Ali bin Abdullah vile vile kasharudi kutoka Makka, sababu Sheikh Ali bin Abdullah safari yake ya mwisho kwenda Makka ilikuwa ni 1275.
Tayeb.
Walipokuwa kisharudi Sheikh Muhammad bin Ahmad baada ya kufariki Sheikh Muhiddin akasafiri kwenda kusoma Mombasa. Akasoma kule, akabakia baadhi ya muda, kisha wakati yuko pale pale alimtaka ruhusa shekhe wake Sheikh Ali bin Abdullah, akaenda Lamu.
Kwa Sheikh Muhammad bin Ahmad alikwenda Lamu kusoma vile vile, na inatajwa kuwa Lamu alisoma kwa mwenye mansabu Said Abubakar Mansab bin Abdurrahman Al-Husaini, ndiye alisoma kwake, kwa sababu ndiye alikuwa ni katika wanavyuoni wakubwa walikuwepo Lamu. Kwa hiyo alisoma kwake pale, kisha akarudi zake Unguja. Aliporudi Unguja na akawa ameshtahar kwa ilmu na akawa anasomesha darasa msikiti ule ule alikuwa akisomesha shekhe wake Sheikh Muhyiddin Masjid Hilwa, alikuwa akiendeleza darasa za shekhe wake. Akasikika kwa mfalme Sultan Barghash, akamsikia na akajua kwa huyu ni mwanachuoni na anasifika kwa uchamungu na kwa istiqama, akamtawalisha ukadhi.
Hapo hapo usisahau huu msikiti Hilwa, wengine walikuwa wasema msikiti karibu kwa Sharif Dewji, watu wa zamani sana, lakini katika miaka hii mpaka jina linaanza kupotea, wanasema msikiti wa Makapu, kwa sababu hawa wajamaa jamii ya jamaa wa Kihadharmi walikuwa wanatengeneza vikapu pale, kwa hivyo na msikiti
Naam. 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 Mm. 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 Kanasibishwa na
wakanasibishwa nao. Kwa hivyo yeye darsa zake zilikuwa pale.
pale. Naam.
Tayib, tuendelee.
Kwa hiyo Sultan Barghash akamtawalisha ukadhi, japokuwa Sheikh Muhammad hakuwa anapenda kubakia kadhi. Kwa hiyo akakubali kuingia ukadhi, akashika ukadhi mwaka 1303. Na tukirudi katika tarehe, ndio mwaka ambao Habib Ahmad aliondoka hapa akaenda zake Istanbul. Kwa hiyo Sheikh Muhammad akashika ukadhi, lakini hakukaa muda mrefu. Ikawa mara kwa mara anamshikilia Said Barghash kuwa nitoe katika ukadhi, mimi ukadhi sina haja nao au hauleti faida kwangu yoyote, kwa sababu alikuwa ni mtu mcha Mungu, na mtu mcha Mungu mara nyingi hujiogopea asije akahukumu jambo kimakosa au akaingia katika migogoro.
Na
Kwa hiyo Sultan Barghash hakumkubalia. Mwisho Sheikh Muhammad akamwomba ruhusa, kwa bwana, nataka ruhusa unipe likizo ya mwezi, nataka niende Ngazija nikawasalimia wazee wangu, jamaa zangu. Sheikh Sultani akampa ruhusa, nenda.
ruhusa
Akaenda zake akakaa pale Ngazija kwa muda, akafunga safari akaenda zake Maka bila kujua. Huku Said Barghash hana habari. Said Barghash anajua kadhi kaenda Ngazija.
kwamba huyu mtu
Huyu bwana akafunga safari. Na hii katika hii safari hapa kuna mgongano baina ya Sheikh Abdullah Saleh maneno yake na Sheikh Burhani, Sheikh Burhani Mkele.
Mkele na
Sheikh Abdullah Saleh anasema kuwa Sheikh Muhammad wakati anakwenda Maka alipitia Afrika Kusini, South Africa.
ndio
Sheikh Burhani anasema wakati anakwenda Maka alipitia India. Sasa
tukamate wapi?
mimi nimefanya bahthi nilivyoweza kufanya, nilichofikia mimi katika kutizama wakati ule, hata Omani, wakati meli inatoka hapa inakwenda Omani, wanaeleza wanatarehe wengi ilikuwa ikipitia India kwanza. Sasa inavyoonyesha sana walikwenda India, kwa sababu masafa ya kutoka hapa kwenda India kuja Maka ni karibu, lakini kutoka hapa ukashuka chini huku Afrika Kusini, alafu upandishe tena,
Afrika Kusini upande tena
ni masafa marefu sana.
Manake tukisema Afrika Kusini anarudi kinyume nyume, lakini tukisema India anapanda ikisha anakatisha kafika Maka.
Naam. Naam.
Tayib, ni hapa ndo wanasema siku hizi hili somo la tarehe sio lile somo la zamani la hadithi tu, ni somo na upambanuzi na kufanya na hisabu vile vile.
Naam. Naam, naam. Naam.
Ni kama hapa sasa sisi hatuna cha kukamata moja kwa moja tukasema tuna conclude, tunahitimisha, lakini hapa tunajaribu kutizama Afrika Kusini iko wapi, tunaiona Afrika Kusini ilipo, halafu Komoro iko wapi, tunaiona Komoro ilipo, halafu tunaitizama India iko wapi.
Naam. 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 Naam.
Sasa tutajiuliza alikuja kutafuta nini huko Afrika Kusini? Kwa hivyo hapa tunakubali kwamba tuichukue hii kauli ya India.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katoka hapa kaenda zake India, alipotoka India hapo tutasema amekisi tu, ameingia zake Maka.
Naam.
Tuendelee inshallah.
Kwa hiyo Sheikh Muhammad alikwenda India, wakati kwenda India akaenda zake Maka.
Tayeb.
Vile vile hapa kuna kipengele ambacho anakitaja Sheikh Abdullah Saleh kuwa aliposikia Sheikh Abdullah Bakathiri Kwa shekhe wake Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Moroni wakaelekea Maka, na yeye akafanya shauku ya kwenda. Kwa hiyo Sheikh Abdallah kaenda baadaye. Yeye huyu bwana takriban safari yake inavyoonekana ilikuwa katika mwaka 1304, haikufika na tano. Sheikh Abdallah kaenda 1305 Maka, na ndo akakaa takriban miaka 4 au mpaka 5. Ala kulli hal, kuwa Sheikh Muhammad akafika Maka na akapokelewa vizuri na akawa anahudhuria darasa za Said Abubakar Shatta, na huyu bwana alikuwa akimtukuza sana na akimheshimu sana na akimtanguliza. Kwa hiyo naye Sheikh Abdallah Bakathiri alipofika Maka akamkuta kweli Sheikh Muhammad al-Moroni kama alivyoeleza Sheikh Abdallah Saleh, na alikuwa akidurusu naye, wakienda darasa pamoja, na wakirudi Sheikh Muhammad akimtaliisha darasa Sheikh Abdallah Bakathiri, na Sheikh Abdallah Bakathiri alikuwa akimhudumikia sana Sheikh Muhammad al-Moroni kama ilivyokuwa Sheikh Muhammad al-Moroni kamhudumikia Sheikh Muhyiddin Kahtani. Hii ndio sentence aliyosema Sheikh Abdullah Saleh. Kwa hiyo akakaa Maka na akaendelea kubakia huko, akamwandikia barua Said Barghash kwa bwana, mimi nimesafiri, nimeenda zangu Maka na nimeamua kuishi huku huku Maka. Kwa hiyo nakuomba radhi kwa nililofanya, nimekosea kuacha, maana kaacha ukadhi bila taarifa. Sultan Barghash alipopata barua inasemekana alimsamehe, hapakuwepo na nini. Tofauti ile ya Habib Ahmad tutakuja kuona kwa Habib Ahmad alipoondoka kwenda zake Istanbuli bila taarifa, yeye alisema kuwa huyu bwana asirudi hapa na akirudi nitamfunga.
Ndio. Atamtambua huyu ndo Said Barghash, tutamsoma na Sheikh Hamisi Barwani naye vipi alipopambana naye.
Kwa hiyo hapa kuna naam
Said Barghash alikuwa hapa hashikiki, maamum wa nyakati zetu, alisema Sheikh Abdallah.
naam naam naam.
Tayib, tayib.
Kwa hiyo Sheikh Muhammad alikuwepo kule na akabakia Maka, lakini ilipofika mwaka 1307 alifariki.
Naam, naam.
Na hapa katika kufariki vile vile Sheikh Abdullah Saleh hakueleza kitu, lakini Sheikh Burhani alivyotaja kuna kitu kakitaja kimemtia vile vile ishkali. Amesema alipokwenda Madina katika safari yake ya pili kwenda Hijazi, maana kwenda Maka huko na Madina, katika safari yake ya pili
Ya pili itakuwa
ndo alipokwenda kule, na alikuwa na shauku kubwa ya kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafariki Madina na kazikwa Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad al-Moroni.
Naam.
Sasa suala langu, ishkali yangu iko hapa kusema safari yake ya pili. Kwa hapa suala linakuja, je, alirudi Ngazija? Tunaposema ameenda safari yake ya pili baina ya hii miaka 1304 mpaka kufariki kwake 1307, je, alirudi? Lakini hakuna pahala popote ilipotajwa kuwa alirudi tena huku, alibakia kule inachojulikana. Sheikh Abdullah Saleh ndiye aliposema na Sheikh Burhani ndiye aliposema kuwa amefariki Madina, lakini sentensi aliyoitumia kuwa katika safari yake ya pili ya kwenda Hijazi alipoelekea Madina akafariki kule kule Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka 1307. Kwa hiyo
Na huku vile vile hatuelezwi kwamba alipokuweko huku kabla hajaomba ruhusa kwenda Ngazija kwamba alikwenda.
haijatajwa pahala popote kama aliwahi kwenda hija mwanzo au alikwenda safari Maka, haikutajwa.
Tuchukulie kwamba hii kauli ambayo wote wanakubaliana katika watu wa tarehe kwamba amefariki Madina, tuchukue hapo
Naam, Madina, na hiyo haina shaka, yeye amefariki Madina, lakini je, alienda tena hapo tena? Kuna
hapo, tusijipe tashwishi, tubakie hivyo hivyo kwamba alipotoka Ngazija akastakimu Maka, akasoma na akakutana na mwanafunzi wake, halafu tena nini alichokifanya, akaelekea Madina kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafariki kule.
naam, Sheikh Abdullah, naam, naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hapo ndio haitakiwi tena tuulize alizikwa Bakia au hapa, tusitake tena, haijatajwa, kafia Madina, kazikwa Madina.
Haikutajwa masala hayo Madina, naam, isipokuwa katika kuumiza kichwa nahisi huenda Sheikh Burhani kakusudia, kwa sababu mtu wakati ule ukiwa Maka kwenda Madina ni safari.
Tayib, tuendelee. Ndio kubwa.
Kwa hiyo huenda alipoenda safari yake ya pili Madina ndipo akafariki, huenda ikawa hivyo, lakini
Maana hapo unataka kusema kwamba yuko kule Maka anasoma, alikwenda Madina, alafu akarudi tena Alafu baada ya pale ndipo zake tayib.
Alipokwenda tena huenda hivyo, lakini kama tunavyosema sisi kuwa tunakubaliana na vitabu vyote vinaeleza kuwa Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Moroni amefariki Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tuchukulie hivyo ndio. Tayib.
Naam.
Sasa tunamuona
Naam.
Sheikh Muhammad, na tumemuona namna uchamungu wake namna ulivyokuwa, na tumemuona namna kuhangaika kwake.
Naam. Naam.
Na hapa vile vile tunapata kitu chengine kwamba ilikuwa ni kigingi cha elimu Mombasa, kwa sababu wao walitoka kule wakaja huku, lakini na wetu walipokuwa tena wanataka kuchanganya kwenda mbele zaidi, walifika Mombasa wakasoma.
Naam. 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 Naam.
Tutakuja kumwona na Sheikh Ahmad Mlomri, wakasoma pale.
Naam. Naam.
Baada ya pale ndipo tena wakaamua kwenda mbele. Ustaz Mustafa, tuendelee sasa, tutizame wanafunzi wake ili tupate kuona tunajifunza nini.
Naam. Naam.
Sasa tuje kwa wanafunzi. Tayeb.
Naam. Wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Moroni takriban alikuwa na wanafunzi 7, ambao wa kwanza ni Sheikh Abdullah Bakathiri ambaye alisoma kwake huku, lakini vile vile alipoonana naye Maka kusoma kwake, ambaye Sheikh Abdullah Bakathiri tutakuja kumueleza kwa urefu yeye kama yeye akiwa ni naam, tutakuja kumueleza.
Ni nani? Tayeb.
Wa pili ni Said Ahmad Mansab bin Ali. Huyu bwana tutakuja kumueleza kwa urefu tutakapomtaja Sheikh Ali bin Khamis al-Barwani, kwa sababu ndio mwanafunzi wake mkubwa.
Na
Kwa sababu tukisema tumueleze hapa, huko tutakuwa tutamueleza kwa ufupi sana.
ndio. Sasa hapa Ustadh Mustafa unakuja katika staili ile ile ya Sheikh Abdallah.
Naam. Ya Sheikh Abdullah. Naam. Hatuna pa kupita, njia ndio ile ile, lazima tupite.
Ndio. Tayeb, tuendelee.
Watatu ni Sheikh Hamdani. Sheikh Hamdani huyu katika tulipoorodhesha wanafunzi wa Sheikh Muhyiddin Kahtani tumemtaja na yeye yumo.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuja kumtaja kama ni mwanafunzi wa Sheikh Muhyiddin Kahtani, si mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Moroni istiqlalan.
Ndio. Tayeb. Naam. Naam.
Anayefuatia ni Sheikh Ahmad Mlomri kama alivyomtaja. Sheikh Ahmad Mlomri kasoma kwa Sheikh Muhammad al-Moroni, lakini anajulikana zaidi kwa ni mwanafunzi mkubwa wa Sheikh Ali ibn Abdullah al-Mazrui na kina Sheikh Abdullah Bakathiri, tutakuja kumtaja na yeye kwa urefu.
Mazuri. Bakathiri. Naam. Naam.
Mwingine ni Sheikh Jabir bin Saleh al-Farisi, ambaye huyu ni babu yake mzaa mama Sheikh Abdullah Saleh.
Naam.
Yeye huyu vile vile tutakuja kumtaja katika wanafunzi wakubwa Sheikh Abdullah Bakathiri.
Bakathiri. Tayeb.
Sisi ambao tutakaowataja ni hao wawili wafuatao. Wa kwanza ni Sheikh Abdurrahman Mzee Mbamba, na wa pili ni Said Muhammad Al-Wara bin Abdullah Jamal al-Layli. Huyu Sheikh Abdurrahman jina lake ni Abdurrahman bin Wazir Mzee Mbamba, ambaye huyu ni Mgazija na ndiye alishika darasa za shekhe wake baada ya shekhe wake kwenda zake Maka.
Tayeb.
Shekhe wake alipokuwa kadhi na alipoamua sasa kuondoka zake kwenda zake, yeye ndiye alishika darasa za msikiti Hilwa, Masjid Hilwa. Darasa alizishika yeye, akawa anasomesha yeye, lakini hakupata kuishi muda mrefu baada ya kuondoka shekhe wake, kwa sababu yeye amekufa tarehe 7 Muharram 1305.
Tayeb.
Kwa takriban baada ya kuondoka shekhe wake ni takriban miaka miwili ndipo aliposomesha darasa zake. Lakini darasa lake ilikuwa ikihudhuriwa na wanafunzi wakubwa wa shekhe wake au wanafunzi wenzake, maanake yule yule Said Ahmad Mansab bin Ali, Sheikh Jabir, Sheikh Ahmad Mlomri, Sheikh Hamdani, hawa wote ndio walikuwa wanafunzi wake ambao wao walikuwa wakisoma pamoja wa Sheikh Muhammad al-Moroni, lakini alipoondoka Sheikh Muhammad al-Moroni akashika yeye.
Tayeb. Okay. Ndio.
Na hapa pia tunapata funzo kwa namna gani mashekhe wanapoondoka lile pengo linazibika, lakini vile vile kunakuwa hakuna chuki wala uhasama wala ubaguzi baina wanafunzi baina yao.
Ndio.
Kwa leo Sheikh Muhammad Moroni yupo ana wanafunzi 7, kaondoka Sheikh Muhammad Moroni, hawa wanafunzi wake 6 waliobakia ukimwacha Sheikh Abdullah Bakathiri, wote wamekubali kusoma kwa mwenzao ambaye ni Sheikh Abdurrahman Mzembamba. Hii ni kuonyesha namna gani walivyokuwa wanavyuoni wanakubalika na wanakubali Yule aliyowekwa, hatujui, Allahu alam, je, kuwa Sheikh Muhammad Moroni alimchagua au kuwa watu wao walikaa wakaona kwa huyu ndo anayefaa aendeleze. Lakini kule kuhudhuria wale wenzake, wachilia mbali kuja watu wengine, wale wenzake kuhudhuria, hii inaonyesha kuwa namna gani walivyokuwa kila mmoja akimheshimu mwenzake.
Tayeb.
Mshafahamu hapo. Kwa hiyo wanafunzi wake huyu Sheikh Abdurrahman bin Wazir Mzembamba ni wale wale sita waliokuwa au watano watakuwa ukimtoa yeye watabaki watano ambao alikuwa ni wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Moroni.
Muhammad.
Kwa hiyo ina maana alikuwa na mwendelezo wa darasa kama ilivyokuwa Sheikh Muhsin bin Al-Barwani aliendeleza darasa nyingi za Sheikh Abdullah. Sheikh Abdullah katika vitabu alikuwa akisomesha Al-Iqna, alianzisha darasa Sheikh Abdullah Bakathiri, lakini alikuja kuihitimisha ile darasa na akaiendeleza ni Sheikh Muhsin bin Al-Barwani.
Naam.
Kwa hiyo hata wale wanafunzi wenzake waliosoma kwa Sheikh Abdullah walisoma kwake. Na hii pia ni funzo kubwa ambayo tunatakiwa tuchukue katika tarehe za hawa maulama.
Tayeb.
Mwanafunzi mwingine ambaye tumesema tutamueleza, ambaye pia habari zake ni fupi mno, ni huyu bwana Said Muhammad Al-Wara. Said Muhammad Al-Wara bin Abdullah bin Ahmad Jamal al-Layli. Yeye huyu bwana ni mtu kutoka Ngazija, lakini alikuwepo hapa Unguja, na kama alivyoeleza Said Muhammad bin Umar Qullateni katika safina yake, kwa huyu bwana alisoma kwa Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Moroni. Lakini je, alisoma kwa nani mwingine, kwa watu gani? Haikutajwa, ila tu imepatikana tarehe yake ya kufa. Huyu bwana amekufa tarehe 15 Shaabani 1351 ndo alipokufa huyu Said Muhammad al-Wara, ambaye huyu na Mwenye Bahasani, manake huyu anaitwa Muhammad al-Wara bin Abdullah bin Ahmad, Mwenye Bahasani anaitwa Abul Hasan bin Ahmad.
Tayeb. Naam.
Kwa hiyo Mwenye Bahasani anakuwa ni ammi yake huyu bwana.
Tayeb.
Kwa hiyo Mwenye Bahasani na huyu baba yake Abdullah ni ndugu, ni wote watoto wa Said Ahmad na kuendelea mpaka mwisho wa nasaba.
Tayeb.
Na chingine nilichokipata cha huyu bwana ni mirthati aliyoifanya Said Abul Hasan Jamalillayli kumfanyia huyu bwana alipofariki mwaka 1351. Alipofariki alimfanyia mirthati kueleza sifa zake na habari zake kwa ufupi. Kwa hiyo hawa ndio wanafunzi saba wa Sheikh Muhammad al-Moroni, ambaye Sheikh Muhammad al-Moroni mwanafunzi wa Sheikh Muhyiddin Kahtani pamoja na Sheikh Ali bin Abdullah al-Mazrui, lakini yeye wanafunzi wake ni hawa saba, na hawa saba tumewataja wawili tu, tena kwa ufupi mno vile tulichokipata, lakini hawa waliobakia hawa watano, hawa kila mmoja na habari zake refu kuliko mwenzake.
Qahtani. Kwa ufupi ndio. Tayeb.
Sheikh Abdullah Bakathiri kama tunavyojua tutakuja kumueleza peke yake shekhe kama ni shekhe, kwa sababu mtiririko kama tulivyosema sisi mwanzo, hatufuati mtiririko moja kwa moja Sheikh Abdullah Saleh.
Naam, tutakumaliza mbele.
Sisi tunafuata mtiririko wa kutaja maulama kwa ule mwaka uliofariki na umri wao.
Tayeb.
Kwa hiyo baada ya Sheikh Muhyiddin Kahtani tutakuja kumueleza Mwenye Bahasani na wengine wengine. Mwisho tutakayemweleza ambaye ni shekhe mkubwa atakuwa ni Sheikh Abdullah Bakathiri, ndio wa mwisho.
Naam.
Yeye ndo wa mwisho, yeye ndo atakuwa mwisho kabisa. Sijui ndo kitakuwa kipindi chena cha 99 au 98, sijui.
Sasa tumtarajie nini Sheikh Abdul Aziz?
Wallahi Sheikh Abdul Aziz tutakuja kwa sababu tumeona bora kwenda hivyo, kwa sababu tukiangalia Sheikh Muhyiddin Kahtani yeye amefariki 1286.
Ndio. Na Tayeb.
Alifariki baada yake ni Mwenye Bahasani, kafariki 1299.
Muhammad Hassan. Naam. Ndio.
Kwa hiyo takriban nimetizama na mimi mwaka wake aliozaliwa, yeye kazaliwa 1215 takriban Mwenye Bahasani. Ukimtizama na Sheikh Muhyiddin kiumri baada yake ni yeye. Kwa hiyo baada ya yeye atakuja mwingine Sheikh, tuna Said Ali ibn Abdullah Jamal Leili wa Lamu.
Tayeb.
Bora tuende na mtiririko huu ambao utakuwa tofauti kidogo na mtiririko ambao tumezoea kumtaja Sheikh Muhyiddin, Sheikh Abdul Aziz, Habib Ahmad, Sheikh Abdullah. Tutakuwa tumewashika hawa wanne tu.
Naam. Ndio.
Lakini hivi tutawataja wengi zaidi, na kila tutakayemtaja kama hivi wanafunzi wake, hata kama tutaorodhesha 10, tunaweza hawa 10 wengine tukawatia pengine, tukawataja sisi japo wawili kama hivi kwa ufupi, ikapatikana ile faida na lengo linalopatikana.
Kama nilivyokwisha kusema kwamba sasa hivi tarehe ama history ni science kamili, na katika kipindi chetu cha pili kama sijakosea cha Jiongezee Maarifa, ustadhi ulieleza kwamba Chimbuko ya yote haya ya elimu tulizokuwa nazo yametokana na tarehe.
Naam. Naam. Naam.
Tarehe ndo ilikuwa inaeleza matokeo mbalimbali.
Naam.
Na tarehe sasa ni sayansi, na tarehe inafanyiwa kazi kubwa sana, na tunashukuru kwamba tumepata msingi ya hichi kitabu cha baadhi ya wanavyuoni wa Kishafi wa Mashariki, lakini kuna na vitabu vingine, na tumechukua kwanza ni hawa Mashafi, lakini tutakuja kuwagusa maibadhi.
Naam.
Wametoa mchango wao vile vile mkubwa, wamejenga misikiti.
Naam.
Ukiitizama misikiti ya Mji Mkongwe, 80% imejengwa na maibadhi.
Naam.
Tukisha tutawachukua mashia vile vile ambao wamechukua mchango mkubwa sana.
Naam.
Lakini kuna kitu vile vile kwa watazamaji wetu, mwanzo tulisema kwamba wako walitoka huku wakaja huku, lakini hatujaona kutoka huku kuja huku.
Naam. Naam.
Hapa tunajaribu kueleza mambo namna yalivyokuwa, na sisi tunazungumza tarehe, sio ya maana kuzungumza tarehe yalotokea yakanukuliwa, si yetu sisi.
Naam. Naam.
Na katika vipindi vyetu kwa kadri tunavyoweza tunajaribu kuondoa ushabiki.
Naam.
Maanake nazitizama mimi baadhi ya YouTube za Kiswahili zina ushabiki kwa kila upande.
Naam.
Mtu anajaribu kutaka kuona kwamba huku kwetu ndio kulivyo.
Naam.
Na ndipo katika kipindi chetu kimoja tulisema kwamba hii tarehe inaleta matatizo, kwamba Washirazi wanasema wao, Maibadhi wanasema wao, ndo wa Yemen wanasema wao, kwamba kulikuwa na ule ushabiki ndio uliotufanya tusifike tukakubaliana kauli hii. Na ukasema kama sijakosea kwamba ikiwa tunaichukua Habashi ndio ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa hivyo hakika Uislamu umefika kwetu huku kabla haujaenda Madina. Ustadh, sasa kipindi hichi ndo tunakimaliza. Hebu fanya sasa ufupisho na funzo tulilopata kwa Sheikh Muhammad huyu.
Funzo kubwa tuliopata kuwa mashikamano ya ilmu ndo mashikamano makubwa, na ilmu si sababu ya kupata cheo, kwa sababu ingekuwa hivyo kwa Sheikh Muhammad al-Moroni kapata cheo cha ukadhi, na inafahamika kadhi alikuwa na mshahara, lakini kakubali kuacha mshahara wake na kwenda zake kujifungia au kuishi huko mbali na miji yake, kaenda kuishi Maka.
Ndio. Ndio.
Hii ni kuonyesha kuwa ilmu na uchamungu mara nyingi ndio unatakiwa mtu uweke mbele. Haina maana kuwa mashekhe wengine waliokubali ukadhi walikuwa wanataka mapesa, la. Tutakuja kuwaona wengi, mfano Sheikh Muhammad al-Moroni walishika ukadhi kama ni kuwa ni dharura ya kusaidia jamii.
Naam.
Kwa hiyo Sheikh Muhammad al-Moroni alipoona yeye kuwa ipo upenyo wa kupita, akaamua kupita. Lakini vile vile tumeona kuwa namna gani Sheikh Muhammad al-Moroni alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, lakini hakutosheka kusoma tu kwa Sheikh Muhyiddin.
Ndio. Ndio.
Akatoka akafunga safari kwenda kusoma kwa Sheikh Ali ibn Abdullah al-Mazrui, akasoma kwake, akapiga goti kwake, haikutosha, akaenda Lamu kusoma kwa Mwenye Mansabu, kisha akarudi Unguja na yeye akasomesha.
Mazrui, naam. Ndio.
Na hili ni funzo kubwa ambalo tunatakiwa sisi tunayosoma tuchukue vile vile, kuwa tunaposoma basi tujiwekee na sisi azma ya kuja kufikisha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule aliyesoma Qur'ani akasoma ilmu, lakini vile vile akaisomesha.
Ndio. Angefundisha.
Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwa namna gani maulama akiwemo Sheikh Muhammad al-Moroni alikuwa na hamasa kubwa ya kusomesha, akasomesha akapata hawa wanafunzi tuliowataja saba ni ule umashuhuri tu, kwa sababu hata sasa hivi tukiangalia madarasa zilizokuwepo katika misikiti tofauti, shekhe mara nyingi ana wanafunzi wale maarufu wawili watatu, ambao watu ndo hata wakiwa na mambo yao wanajua ni mfuate fulani na fulani.
Tayeb, naam. Naam.
Haina maana kulikuwa hakuna wanafunzi wengine. Inaweza kuwa darasa yake ikihudhuriwa na watu 50, lakini watu saba hawa ndo walikuwa wakiwa mbele zaidi, ndo wako karibu zaidi na shekhe, ndo waliofungamana naye zaidi.
Tayeb.
Nani Sheikh Muhammad bin Ahmad al-Muroni, na wengine wakawa ni wana daraja kubwa ya ushekhe, baadaye wakawastakili kuwa ni wao pia ni mashekhe kama Sheikh Abdullah Bakathiri.
Tayeb.
Lakini vile vile katika kumalizia, kuwa kama anavyosema Sheikh Abdullah Saleh kuwa Sheikh Muhammad al-Muroni katika moja ya vazi lake alikuwa haliwachi ni kuvaa kilemba.
Oh. Tayeb.
Na hili ni moja ya jambo ambalo linasikitisha kwa huku wetu Afrika Mashariki. Afrika Mashariki kilemba tumekifanya kama ni alama ya mtu maalumu au jamii maalumu au madhehebu maalumu, ambapo zamani Unguja takriban ukitizama picha zilizokuwepo nyingi za watu wengi tofauti, mavazi yao ilikuwa ni vile vile kuvaa koti au nini kizibao kile, lakini na kilemba hawaachi, hasa siku ya Ijumaa.
Tayeb. Ndio. Na kile. Naam.
Siku hizi katika kusikitika, na inabidi tusikitike sana kwa watu wa kawaida na watu wa ilmu na mashekhe wakubwa wakubwa wanahutubu Ijumaa bila ya kilemba. Tena isitoshe sunna siku ya Ijumaa khatibu avae nguo nyeupe.
Tayeb.
Basi utamkuta mtu anahutubu Ijumaa anavaa koti kama hili lako, anavaa koti suti lile na kanzu ya bluu, kofia rangi manjano, shali jekundu.
Kanzu ya bluu. Naam, naam, naam.
Sasa hii sunna ya kufuata nyeupe watu watajifunza wapi? Koti au vazi hili ni vazi la Kizanzibari, si vazi la Unguja la Ijumaa.
Naam. Naam, naam.
Ijumaa ni kuvaa nguo nyeupe, tena nguo nyeupe na hasa khatibu.
Nyeupe, naam.
Kwa hiyo imekuwa kilemba, mtu akionekana amevaa kilemba anaanza kuonekana kama huyu anajifanya mjuaji au anajionyesha. La, kilemba ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haina masharti, wala lazima avae fulani wala alani, haina umri, haina chochote.
Haina umri, haina elimu, kwamba mwenye elimu huko ndio avae kilemba.
La.
Tayeb.
Sasa isipokuwa ni vizuri na sisi tutoe wito, hasa tukianza Ijumaa, kwa sababu Sayyidatuna Aisha moja ya hadithi yake anasema bid'a ya kwanza au jambo ambalo walimkiuka masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza ilikuwa ni ile siku ya Ijumaa kukaa nyuma, ambao walizoea watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wote wanajipanga mbele, lakini sasa hayuko Mtume, watu wanaanza kukaa nyuma.
Naam. Tayeb. Naam. Mbele,
Kwa hiyo sasa na sisi tukianza na Ijumaa, japo khatibu akawa anavaa mavazi yale ya sunna vile anavyotakiwa, hutaki kuvaa kilemba, basi japo vaa kofia nyeupe, vaa shali jeupe, kanzu yako iwe nyeupe, ionekane ile shiar, alama ya Uislamu, alama ya Ijumaa ipatikane.
nyuma. Naam. Ndio. Nyeupe. Tayeb.
Kwa hiyo hii ni moja tulichukua kwa Sheikh Muhammad Al-Muroni, kuwa alikuwa ni katika mavazi yake akivaa kilemba daima, kila siku akivaa kilemba.
Tayeb. Naam. Kilemba.
Hana siku leo kavaa hivi, leo kavaa la, kila siku akivaa kilemba. Na mashekhe mlioona nyie katika umri zenu, sidhani kama mmeona mashekhe bila ya kilemba.
Naam. Hata picha tunaiona Sheikh Ahmed Mlombri naye kala kilemba, Sheikh Said Badawi kala kilemba na Sheikh
Kimtizama wote hao, Said Ahmad Hamid Mansab akisomesha skuli na kavaa kanzu na kilemba, wote.
naam, na Sheikh Suleimani siku zote kilemba. Tayib, tayib.
Sasa hili tulichukua na
Hapa tutasita, lakini kuna kitu kimoja hapa tutasema, kulikuwa na mtoto ana ndugu zake, mmoja anaitwa Rajab na mmoja anaitwa Shabani.
na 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 na
Yeye akaitwa Ali. Alifanya kishindo kikubwa kubwa, akasema aitwe Ramadhani.
na
Kwa sababu kwa nini huyo awe Rajabu, huyu awe Shabani? Sasa ustadh, Ramadhani ndio hiyo hapo iko milangoni.
na na na
Tuko Rajab, tukitoka tunaingia Shabani.
na Shaaban.
Kuna chochote unatuandalia kwa Ramadhani? Tutaendelea na vipindi.
Inshallah tutaendelea na vipindi na kuna vitu vipya ambavyo inshallah tutakuja navyo.
Tayib, tayib.
Mwenyezi Mungu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuombe dua, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa balighna Ramadhan.
Shabani na Ramadhani.
Inshallah tukifika Ramadhani tutakuwa na vipindi tofauti, kisha baada ya hapo tutaendelea na vipindi vyetu vya tarehe.
Na asante wapenzi watazamaji, hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu namba 8. Inshallah kipindi kinachokuja namba 9 tunaweka fumbo, tukwambie atakuwa ni nani. Nakushukuru sana ustadh, nakushukuru sana kwa kazi nzuri uliyofanya.
Naam, jazakumullah khair. Asante. Naam.
Tunamshukuru vile vile katika kamera Maliki vile vile kwa kazi kubwa aliyofanya kutuwezesha sisi tuonekane na tusikilizanike kwa vizuri. Na anakuwa guys mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijali nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.